Kuanzisha mahusiano ya mapenzi sio dhambi wala jambo baya katika akili ya yoyote aliyetimamu, lakini ubaya unakuja jitokeza pale ambapo mnashindwana na kushindwa kuamini kama mnashindwana, hivyo kubaki mnavumiliana, mkikondeshana, kudharauliana, kutukanana, kupigana na wakati mwingine hata kuuana. Jifunze leo hapa kumwacha ende zake, kuitambua, kuiheshimu na kuitumia vizuri siku ya kuachana. Mimi naitwa Omar Zongo. Hakikisha muda wa kuachana ukifika unafanya hima muachane. Using'ang'anie bidhaa ambayo imefika tamati yake ya matumizi. Hiyo tayari ni sumu kukuua, sio ajabu. Muda wa kuachana una dalili na upo dhahiri. Ukiona tu mambo yamebadilika, upendo umechujuka, taa imezimika na kusihi ondoka. Hakuna tena zile baby na sweetheart, unaitwa kwa jina lako au apple na chocolate, ujue ndo mwisho wako. Kitendo cha text kupungua, zile I miss you kupotea na hakuna kujishtukia, ujue muda umewadia. Muda wa kuchokana una nyingi tashtiti, kwanza kugombana, pili kuchuniana, tatu kudharauliana na mwisho kutukanana. Isifikie kupigana haraka sana, fanya hima, ni bora kuachana kuliko kuumizana. Ulipomuona mara ya kwanza alikuvutia, ukajiambia yeye ndiye ule ubavu wako uliomegwa akaumbwa. Ukatabasamu ulipomtazama, ukamwambia maneno yote mazuri, ukatoa maneno matamu kutoka kwenye wimbo ulio bora wa Suleiman, ukamsifia kwa sifa zote, ukamridhia kwa moyo wote na ukamwahidi ahadi zote. Ziko wapi zile siku? Uko wapi wema wako? Yako wapi maneno yako, matendo yako, furaha yako na ya mwenzako? Leo hii kawa mjinga, mpumbavu, avutia, apendezi na anakera ukimuona. Tambua mabadiliko sio mwiko, hutokea na ni kawaida, hivyo usiumie unapochokwa au kuchoka. Ni kosa kulazimisha, hasa muda ukishafika, utajitia mashaka na homa kali ya simanzi. Tambua hakuumbwa peke yake, mwache aende zake, ashike mazuri yake, sahau ubaya wake. Haukupoteza muda, umejifunza kuwa naye. Kuna elimu kubwa kaitumie kwingine. Mwingine kwa ajili yako yuko mahali katulia. Kumng'ang'ania yeye ni kupoteza bahati, kumsubirisha wasahihi asikuje karibu yako. Mahusiano wakati mwingine ni kama vile chakula kizuri ukipendacho, kikiwa pale mezani kinapendezea macho, lakini ukishakula hugeuka matapishi na baadaye kinyesi kinachoumiza tumbo. Ukishaenda chooni, sakata limeisha. Maisha yanaendelea kwa kuhitaji chakula kingine. Huu ni muda sahihi, muda wa kuacha. Nyuki hakumbatiwi wala miba haitafunwi. Utambue huu muda, muda wa kuachana ni muhimu, hasa ukikufikia. Ni muhimu kuujua na kuutendea haki. Kuendelea kumkumbatia mtu aliyekuchoka, matokeo yake ni kifo, ukatili, mume kumuua mke au mke kunywa sumu. Zamani ulikuwa wa thamani, sasa wa kazi gani? Usijipe jaka rohoni, mwepuke shetani. Nenda na kusubiri yule mwingine wa kweli. Penzi lenye shubiri ni dhambi kulivumili, kwani yeye ni nani mpaka usimwache? Achana na hayawani, siku za kuishi ni chache. Hajabandua kiungo, kisafishe ukihifadhi, mwenye matumizi nacho akikute kipo safi. Usivumilie karaha zisizo na marekebisho. Leo kosa, kesho kosa, hapa kosa, kule kosa, makosa ya makusudi, makosa mfululizo, usaliti na dharau, kiburi na ushubwada. Amua kutupa kule, muache aende zake. Thamani yako adimu hayuko nayo mwingine, usiruhusu dhalimu akaitupa kwingine. Furaha yako muhimu anaijua mwingine, achana naye wazimu, moyo wako upone. Na kusihi umwache, usingoje akuache yeye. Muoneshe nguvu yako, abaki ajute yeye. Utampata mwingine mkarimu na mwenye upeo, mpole na mnyenyekevu, aliyeumbwa kwa ajili yako, tena mwenye taaluma na hodari wa mapenzi, mwenye moyo wa kuchuma na bingwa wa kuenzi. Heshimu muda, ndugu yangu, usisubiri matokeo mabaya ukaweka historia mbaya ukayatenda mabaya ya jinai na aibu. Leo nipo hapa kukusihi usihuzunike, bali usherekee ukiziona dalili za siku ya kuachana. Mwache aende kwa amani ya Bwana. Nimemaliza.